Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Darasa ya ibadullah, ibadur rahman, wale waja Mwenyezi Mungu amewaita ibadi, waja wangu, na pia amewaita ibadur rahman katika surati Al-Furqan. Lazima zitimie shurti za kuweza kuingia katika listi, katika orodha ya ibadi. Unataka nafasi ya kupata radhi za Mola wako na kuingia katika kundi la watu wake anawapenda, hata mpaka akakuita ibadi. Na alafu nini starehe wanazipata kwa muda wao? Naam, lazima utimize shuruti zake. Shuruti zake unaweza kuzipata katika Sura Al-Furqan, aya zenye kusema kuanzia wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Mwenyezi Mungu anasema ulaika yujzauna alghurfata bima sabaru wa yulqawna fiha tahiyatan wa salama khalidina fiha hasunat mustaqarra wa muqama. Aya hizi Ibadur Rahman ambazo ziko katika Sura Al-Furqan, inaanza aya 63 mpaka mwisho Sura Al-Furqan. Wa Ibadur Rahman wepi? Nikisoma mbio mbio tu, zisikilizeni sifa za hawa waja wa mwingi wa rehma, waja wake ambao wanaitwa ibadi au Ibadur Rahman, alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, wale wenye kutembea katika ardhi kwa staha na heshima na unyenyekevu. Wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama, na wale wajinga wakiwasemeza huwajibu salama, hawataki ugomvi na wao. Walladhina yabituna lirabbihim sujada wa qiyama, wale wanaokesha kwa ajili ya Mola wao, Rabb, Mola wao mlezi, kwa kusujudu na kusimama. Walladhina yaquluna rabbana asrif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama, na wale ambao wenye kuomba sana dua waepushwe na moto, wanasema Mola wetu mlezi, tuondolee adhabu ya Jahannam, hakika adhabu yake ikimpata mtu haimwachi. Innaha saat mustaqarran wa muqama, hakika hiyo ni kituo na makao mabaya sana.
Halafu anaendelea kuelezea sifa ambazo hizi lazima mtu awe nazo ili aweze kuingia katika listi ya Ibadur Rahman, katika orodha hii. Walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama, na wale ambao wanapotumia hawatumii kwa israfu, kwa fujo, wala hawafanyi ubakhili, wala yaqturu, lam yusrifu lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama, na wanakuwa katikati baina hayo na hayo, si wenye kufanya israfu wala si wenye kufanya ubakhili. Na wale ambao wanapotumia hawatumii kwa fujo wala hawafanyi ubakhili, bali wanakuwa katikati baina hayo. Walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. Naam. Alafu walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq wala yaznun, wasimwabudu Mungu yote mwingine ghairi Allah, wala hawaui nafsi yote ambayo ameiharamisha Allah kuuliwa isipokuwa kwa haki yake anayestahili kuuliwa, kama kulipa kisasi, kulipa kisasi cha mtu aliyeua. Na wala yaznun, na wala hawazini. Waman yafal dhalika yalqa athama, na anayefanya hayo basi atapata madhara. Illa man taba yudhaaf lahu aladhabu yawma alqiyamati wa yakhlud fihi muhana, atazidishiwa adhabu siku ya Kiyama na atadumu humo kwa ihana na udhalilifu na kufedheheka. Illa basi isipokuwa nani? Illa man taba, aliyetubu, wa aman, akaamini, wa amila amalan salihan, akatenda vitendo vyema, faulaika yubadilu Allahu sayiatihim hasanat, hao Mwenyezi Mungu huwabadilishia maovu yao yakafanya yakawa mema. Wa kana Allahu ghafura rahima, Mwenyezi Mungu mwingi wa kusamehe. Waman taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba, na yule yatubu akafanya mema, basi hakika huyo ametubu kweli kweli kwa Mola wake. Walladhina la yashhaduna zur wa idha marru bilaghwi marru kirama, wale hawatoi ushahidi wa uongo na wanapopita pitapo penye upuuzi hupita kwa heshima yao. Walladhina, na wale ambao nani wanafanya nini? Walladhina idha dhukiru biayati rabbihim lam yakhiru alaiha summan wa umyana, wale wanapokumbushwa ishara za Mola wao mlezi hawajifanyi viziwi nazo wala vipofu, hutekeleza yale wanayoambiwa. Walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama, wenye kuomba dua, wenye kusema ewe Mola tupe katika wake zetu na wana wetu yenye kuburudisha macho na utujalie tuwe viongozi wa wacha Mungu. Naam, tunaendelea na Ibadur Rahman. Hapo tena Allah anasema ulaika yujzauna alghurfata bima sabaru, hao ndio ambao yujzauna, watapata jaza yao, watalipwa alghurfata bima sabaru, makao ya juu kabisa ya peponi kwa kule kusubiri kwao. Ulaika yujzauna alghurfata bima sabaru wa yulaqawna fiha tahiyatan wa salama, watakuta humo maamkio na salam. Salamun qawlan min rabbir rahim, tahiyatuhum fiha salam, watapoamkiana wenyewe kwa wenyewe huko peponi, na mbali maamkizi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayulqawna fiha tahiyatan wa salama khalidina fiha, wadumu milele humo. Hasunat mustaqarran wa muqama, ni kituo na makao mazuri kabisa ya kukaa. Sasa aya hizi katika sura Al-Furqan zinaelezea zile shuruti za kuweza mtu kuingia katika listi ya Ibadur Rahman. Kadhalika Ibadur Rahman ambao ndio wenye kushinda pia utazikuta katika sura Qad aflaha almu'minun, wamefuzu kupata pepo wale walioamini. Halafu alladhina walladhina hum alladhina hum alladhina hum, zinaendelea wale ambao wale ambao. Kadhalika katika sura Sa'ala Sa'ilun, biadhabin waqi. Pale pia wametajwa watu ambao wanastahiki kuingia peponi kama alivyosema katika aya, ukiendelea chini, sala sail, Surat al-Ma'arij, inna al-insana khuliqa halua idha massahu sharru jazua wa idha massahu khairu manua illa al-musallin, wale ambao watu motoni isipokuwa wanani al-musallin alladhina hum fi salatihim, alladhina hum ala salatihim. Naam, sala, sifa za wale ambao wanastahiki pepo zilizotajwa katika sura al-Ma'arij, walladhina hum ala salatihim daimun, wenye kudumisha sala zao. Walladhina fi amwalihim haqqun ma'lumun lisaili wal mahrum, wale katika mali zao wanatoa sadaka na zaka, haki maalum ya Allah. Walladhina yusaddiquna biyawmiddin, wenye kuamini siku ya Kiyama, siku ya hesabu, siku ya malipo. Walladhina min adhabi rabbihim mushfiqun, inna adhaba rabbihim ghairu ma'mun, wale ambao kwa adhabu ya Mola wao mlezi wanaiogopa, kwa sababu wanajua adhabu ya Mola wao haiaminiki, mtu yote anaweza kutoa katika adhabu. Kwa hivyo naomba Allah awaepushe nao. Halafu nakuja mmoja katika shuruti muhimu sana, walladhina hum lifurujihim hafidhuna illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin, na wale ambao ni kuhifadhi tupu zao isipokuwa kwa wake zao na wenye kumiliki mikono ya kulia, hawa hawalaumiki. Faman ibtagha waraa dhalik, wenye kutaka kinyume na hivyo, faulaika humul adun, hao ndio wanakuwa wamevuka mipaka wakaingia kwenye maasi. Halafu akaelezea katika sifa pia muhimu za kuwapeleka katika listi orodha ya Ibadu Rahman, walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun, wanazichunga sana sana amani zao na ahadi zao wanazotoa, amana wanazopewa na ahadi wanazotoa, hayo yote wanazichunga, wanazitekeleza bila kwenda kinyume. Alwafa bil ahd, wanatekeleza. Walladhina hum bishahadatihim qaimun, wanatoa shahada zao sawa sawa kama zilivyo. Naam. Halafu kisha walladhina hum ala salatihim yuhafidhun, na wenye kuhifadhi sala zao. Ulaika fi jannat mukramun, hao wako peponi huko wenye kukirimiwa huko na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ukitizama sifa za wale watu wa kuingia katika Ibadu Rahman utazikuta katika Furqan, utazikuta katika surati Al-Ma'arij, Sala Sail, utazikuta katika surati Dhariyat, innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalila min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun, wale ambao walikuwa wakifanya ihsani wema duniani, walikuwa na kidogo tu usiku wanalala. Wale waladhina fi amwalihim haqqun lisaili wal mahrum, katika mali zao wanajua na haki ya wenye kuomba na wale walionyimwa, wale mafakiri, tena sio maalum, basi wanajitolea tu, hawana 2.5 katika mia wao, chochote kile wanatoa na wanaona hawajatoa bado, hutoa 5 katika mia, 10 katika mia, 15 katika mia, hawajali kabisa. Hao ni wenye stage za juu za peponi. Kwa hivyo ziko sifa kama utazitafuta hapa na pale na kule na huku katika sura mbalimbali utaziona kwamba hizo ndizo zenye kupeleka mpaka ukapata maksi za kukutia katika orodha ya Ibadu Rahman. Halafu ukishaingia hapo tena Ibadu Rahman, law adraka an-nas ma a'adda Allah lilibad, lau wangediriki na kujua watu yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alioangalia waja wake akaita ibadi, wangelitamani wote wawe katika listi hiyo. Na shekhe mmoja kutoka Morocco, Sheikh Said al-Kamali, ameelezea haya ambayo nitasema sasa hivi. Kachukua zile aya ambazo zipo katika Qur'ani, akaona sifa gani au maandalizi gani Allah subhanahu wa ta'ala amewekea hawa ibada, akaita ibadi. Akishaweka katika listi yake ya ibadi, waja wangu hawa, basi hawa wana sifa kadha. Ya mwanzo anasema huyu Sheikh Said, Dr. Said al-Kamali anasema Waja wangu anahifadhi, Allah anahifadhi na shetani, anasema anafanyia upole, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa karibu nao sana waja wake, halafu kisha anaghufiria dhambi zao na anakubali toba yao na wanarehemu na wanawapa amani siku ya kitisho kikubwa huko, halafu kisha anawatia peponi na anawapa peponi neema ambazo wengine hawapewi kama hizo. Tutazielezea inshallah hizo neema zenyewe na hizo aya dalili za kuonesha ambao nini Mwenyezi Mungu ameandalia. Tunaendelea inshallah kuhusu Ibadur Rahman. Anasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza anahifadhi na mashetani. Allah Subhanahu wa Ta'ala yakul inna ibadi laysa laka alayhim sultan. Anaambiwa shetani Ibilisi anaambiwa kwamba wewe waja wangu huna nguvu zoyote, huwezi kuwa control. Laisa laka, huna, alaihim, juu yao, sultan, nguvu zozote za kuwamiliki au kuwapoteza. Mwenyezi Mungu anahifadhi na upotofu wa shetani. Inna ibadi laysa laka alaihim sultan. Kadhalika Mwenyezi Mungu anakuwa mpole juu yao. Allahu latifun biibadihi, Allahu latifun biibadihi, Allah ni mwenye upole sana kwa waja wake. Ibadihi aliwatia katika listi ibadi. Naam. Halafu kadhalika Mwenyezi Mungu anakuwa karibu nao sana, kama alivyosema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Na watapokuuliza waja wangu, Allah anaambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa idha sa'alaka ibadi anni, watapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, fa inni, basi ujue mimi qarib. Hajaambia faqul, sema, anajibu direct wale wale waja wake, fa inni qarib, mimi niko karibu na nyinyi, ujibu da'wata da'i, namlipa, namjibu, naijibu dua yeyote au ombi lolote ya mwenye kuomba, idha daani, pale ataponiomba. Lakini basi sharti zangu, falyastajibu li waliyuminu bi, watekeleze yale ninayotaka mimi na waniamini. Ndio hapo, illa alladhina amanu wa amilu salihat. Mwenyezi Mungu anataka ni amilu salihat, wafanye, falyastajibu li, watende mema yote, amalu salih, kila amal salih, kuanzia faraidh, maamrisho yaliyofaradhishwa nazo, ikiwa sala, ikiwa zaka, ikiwa saum, halafu kufanya khairat nyinginezo, khairi nyingine. Illa alladhina amanu wa amilu salihat, yani iman ma amal salih inaingia sasa nini? Falyastajibu li waliyuminu bi la'allahum yarshudun, watapata rushd, uongofu inshallah. Kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaghfiru dhunubahum, anasamehe dhambi zao. Kasema nini? Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Ndio aya tuelezea kabla kwamba waambie Muhammad, ya ibadi alladhina asrafu, waja wangu ambao waliofanya dhambi, waliofanya israfu katika nyoyo zao, wakaendekeza nyoyo zao, wakaingia kwenye maasi, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa kabisa. Kwa hivyo qunut ni haram. Qunut, la taqnatu kwa te, usije ukasema qunut kwa te. Qunut ni dua, kuomba. Ni qunut, Allahumma hadina fi man hadait. Qunut unyenyekevu, ni dua, ni kuelekea kwa Mola wako, maana qunut kwa te. Lakini qata, la taqnatu, qata, la taqnatu, msikate tamaa. Kukata tamaa na rehma Allah ni haram. Lazima ujue uwe na husnu dhanni kwa Allah. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu.
Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, hakika Allah anaghufiria dhambi zote. Innahu huwa al-ghafurur rahim, hakika yeye mwenye kusamehe na mwingi wa rehema. Alafu kisha Allah subhanahu wa ta'ala anakubali toba yao, yakbalu taubatahum, kama alivyosema katika aya, wa huwa alladhi yaqbalu taubata an ibadihi, na yeye ni Allah ambaye anakubali toba wanapotubia waja wake. Kadhalika Allah anawarehemu waja wake ibadu, kama alivyosema, nabbi ibadi anni ana alghafuru rahim, waambie waja wangu ya kwamba mimi ndiye mimi mwenye kughufuru na mimi ndio mwenye kurehemu, mwingi wa rehema. Nabbi ibadi anni ana alghafuru rahim. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anarehemu waja wake, bali anawapa amani na kuondoshea hofu ya siku ya tisho kubwa, yaum alfazai alakbar. Mola subhanahu wa ta'ala kwa waja wake anawapa amani siku ya kitisho kikubwa. Ya ibadi la khawfun alaykum alyawma wala antum tahzanun, katika Zukhruf 68 aya 68. Ya ibadi, ewe waja wangu, la khawfun alaykum alyawm, hamna hofu leo, wala antum tahzanun, wala hamtuhuzunika. Na ndio kwa maana pia katika aya nyingine tunasoma katika sura Anbiya anasema la yahzunuhum alfaza'u alakbar, hicho kitisho kikubwa hakitohuzunisha. La yahzunuhum alfaza'u alakbar, hakiwahuzunishi kwa sababu wameshapata amani kutoka kwa Mola wao. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atawatia katika neema za peponi, wastarehe huko. Hii ndio hali ya ibadullah, ibadur rahman, na starehe kubwa na kufuzu kukubwa kwa mtu akiweza kupata kuingizwa katika kundi hilo la ibadur rahman, ibadullah. Allahumma ij'alna min ibadika, Allahumma ij'alna min ibadika ya arhamar rahimin. Na kwa hivyo katika hadithi qudsi qala Allah ta'ala, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Allah anasema a'dadtu liibadi salihin, nimeandalia waja wangu wema, ma la ainun ra'at, hakuna jicho liliona yale maandalizi yangu niliyofanya, wala udhunun sami'atu, wala hakuna sikio lilosikia yale niliyoandaa, wala khatar ala qalbi bashar, wala haijampitikia mtu katika moyo wake yale niliyoandaa kwa ajili ya waja wangu. Faqra'u in shi'tum, akasema someni mkipenda. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, basi nafsi haijui yale yaliyofichiwa mambo mazuri ambayo yatawaburudisha macho yao. Basi haya ndio mambo yanayotutia Allah shauku, ili tu na sisi alau tuingie katika kundi hilo la ibadi insha Allah ya Rab. Allahumma amin, Allahumma amin.